Asante, asante sana. Ni siku nyingine njema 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 sana.
Yes.
Na hii ni the Serengeti Podcast, Serengeti Shall Never Die, na chini ya usimamizi na uangalizi mkubwa sana wa the PICC Papu International Conference Center ambao wanakwenda kwa slogan ya Where Africa Meets the World. Sasa pamoja nami mwongozaji wako mkuu, the main host Chacha the Ambassador Guide, nitakuwa pia na msaidizi wangu Beni Sanga katika kuhakikisha kwamba tunakuletea habari nzuri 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 kabisa katika masuala ya utalii, lakini na maeneo yote ambayo nimekupitisha.
Yes.
Sasa leo nimewaletea surprise, surprise, surprise. Tuko na mgeni rasmi, mtu muhimu sana, the very key role player katika swala zima la utalii ambaye atakwenda kutuelezea mambo mengi sana. Na unajua bana, utalii ni kila kitu, na hasa unapokuwa hapa Arusha. Kwa hiyo tunawatumia pia ndugu zetu wa usalama polisi, hasa kupitia kitengo kile kinaitwa Police Diplomatic Unit, kitengo cha diplomasia za utalii na hasa katika masuala ya utalii kule polisi. Kwa hiyo hata polisi wa Arusha pia wako katika masuala ya utalii. Kwa hiyo utalii ni kila kitu Arusha. Karibu sana Mheshimiwa Tenga.
Asante sana.
Mheshimiwa Tenga ni mrakibu wa polisi. Kwa maneno mengine wanasema Superintendent of Police, lakini naye ndio mkuu wa kile kitengo nilichokitaja cha Police Diplomatic Unit. Bwana Tenga, tumefurahi sana kwa ujio wako. Umekuwa mtu wa kipekee sana ambaye mimi sikuoni tu kwamba ni polisi, mtu wa usalama, lakini nakuona zaidi zaidi wewe ni mtu wa utalii, na kuwa mtu wa utalii una ile hospitality caliber, una ile hospitality spirit. Kwa haraka haraka tuelezee, tupitishe, waambie community yetu, waambie wanajamii wote, si tu wa Arusha lakini Tanzania nzima na duniani kwa ujumla, hii Police Diplomatic Unit ambayo wewe ndio unaisimamia kiongozi wake, nini maana yake hasa hasa kwa wale watu ambao ni layman hawajui, wakiona polisi oh, kuna polisi, waelezee hii Police Diplomatic Unit ni nini?
Eh.
Asante sana kwa utangulizi mzuri, na niweke namna hii kwamba kwanza jamii yetu ifahamu kwamba police is a bolt of all nuts. Police is a bolt
Bolt of all
Of all
of all nuts.
none.
nuts. Napenda misemo
Ukiichukua hiyo, polisi ni kama nut, ni bolt kubwa ambayo ina size mbalimbali, kubwa kabisa na ndefu, ina size mbalimbali.
Mhm.
mbali mbali.
Kwa hiyo nati kubwa inafunga sehemu yake ndogo kidogo, ndo mpaka kale kadogo kamwisho.
Yes sir.
Ndio maana tunasema police is a bolt of
Of all
All none.
all nut.
nuts.
Ndio maana leo watu wanaishangaa polisi na utalii wapi na wapi, mbona kama mbingu na ardhi.
Wapi na wapi? Hebu tuende tena, polisi na utalii, wapi na wapi?
Sisi na utalii wapi na wapi?
Sasa kukwambia
Ehe.
kwamba slogan ya Police Tourism and Diplomats inasema safe destination always attract tourists.
Yes.
Asante.
Exactly.
Sasa hapo ndio tunapokuta kuungana kwamba polisi na utalii, usalama na utalii ni sawa sawa na nyuki na ua.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nyuki ni mtalii na ua ni usalama.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ua linaponukia vizuri, limechanua vizuri, nyuki automatic anakwenda pale.
Yeah.
Kwa hiyo ili tufanye destination yetu Tanzania
Anavutiwa.
Mhm.
iwe ua zuri, tuendelee ku maintain safety and security, na hiyo destination automatically mgeni atapiki kuja kuona vile anapenda kuona natural.
Yes sir. Yeah. Kabisa.
Hivi tulivyo navyo, kuna wengine pia wanao.
Ndio.
Mtu anaweza kwenda sehemu nyingine akamwona tembo au simba, lakini safety inamvuta kwenda Tanzania.
Ndio.
Destination Tanzania ina mambo mengi ya asili, lakini usalama bila vile vile ndio unaovutia.
Salama kwanza.
Lakini asili yetu wa Tanzania ya ukarimu, tuna ukarimu wa asili.
Yes. Yeah. Kweli kabisa.
Mtu anaweza kuacha shughuli zake kwa mzee Chacha ni wapi, akaacha shughuli zake akampeleka half kilomita pale.
Tayari sana.
Mimi nimekaa Marekani 4 years, nenda ukaulize kwa fulani ni wapi, wanaita polisi haraka sana.
4 years.
Hawana huo utamaduni wa welcoming.
Kabisa.
It's mind your own business.
There you go. Kwa hiyo tuna asili fulani ya kwetu ya ukarimu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ametujalia tuna ukarimu. Wakati fulani walionyesha gari Imejaa pickup, imejaa kuku, ndizi, watu wanaenda sokoni, wanafurahi, wanaongea, wanashuka sokoni, wanaagana, kila mtu anachukua kuku wake na nini. That's a happy nation.
Yes.
Lakini kwa wenzetu kila mtu yuko na gari yake mwenyewe, kanuna tu. Ana drive all the way.
Hakupi lifti.
Hakupi lift. Kwa hiyo tuna welcoming, tunaingiliana kwa katika mazungumzo na kuulizana information ambazo ziko free, kwingine lazima ulipie.
Ndio.
Kwa hivi polisi kupitia Inspector General wa Police, afande wetu Afande Wambura na Afande Sirro wamesimamia vizuri sana na kutupa mafunzo nje ya nchi kwa ajili ya aina ya polisi watakaodili na makosa yanayoweza kusababishwa na watalii au watalii wakatendewa, lakini pia kuwa na connection hiyo ambayo itaendelea ku maintain safety.
Ndio. Ndio.
Nikiwa nafanya mafunzo na tour guide, niwaambie wachukue picha hii kwamba tour guide wote ni first line katika mpira. Sawa eh? Lakini anapokosea polisi wa utalii sisi ni sub. Tukiingia tunakwenda kurekebisha makosa na ku make more score.
Ndio.
Super sub.
Yes. Kwa hiyo ni sisi pia ni guide ambayo tunaangalia mchezo unakwendaje, au sio?
Ndio.
Inapokuwa imetokea changamoto, mgeni kapata changamoto, ameibiwa, kuna lijitokeza na kuna mhusika, tunaingia sisi kama sub. Na hiyo sub imekuwa ikifanya vizuri sana. Mtakuwa mashahidi, balozi mbalimbali zimekuwa zikitembelea polisi utalii kwa kutoa shukrani na appreciation namna raia wao walivyoweza kushughulikiwa na safety kuwa maintain.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwenye Google utaiona balozi nyingi zimefika pale.
Niliona, nafuatilia.
Lastly, currently tuna balozi wa Ufaransa na ameahidi kwamba ataendelea kuwa balozi wa utalii Tanzania, akiwaelekeza watalii kwenda Tanzania kuenjoy.
Niliona ile. Ni mwanamama yule?
Yes.
Ndio, niliona hiyo.
Kwa hivi unaweza kuona sabu imefanya kazi nzuri baada ya kuharibu.
Ndio.
Binadamu yoyote alipo kuna uhalifu.
Yeah. Kwa hiyo kumbe Mheshimiwa Tenga, kitengo chenu si tu kwamba wamechukuliwa tu polisi ile GD wakawekwa, mlipelekwa kwa mafunzo maalum.
Nataka nikwambie kwamba jeshi la polisi lina uwezo mkubwa sana na askari wake wamepitia mafunzo mengi kwa vitengo mbalimbali.
Ndio.
Kuna basic knowledge, lakini unapokuwa ume specialize, hawa ni askari wa kitengo hiki, hawa ni wa cyber crime, hawa ni wa traffic, kuna mafunzo wanakwenda kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi pia tumekwenda kupata mafunzo ndani ya nchi,
Yes sir.
Ndio.
nje ya nchi, kwa sababu tunakwenda kuhudumia watu kutoka duniani maeneo mbalimbali, wana standard ya hali ya juu, wana polisi ya kwao, inafanyaje kule.
Kweli. Yes.
Kwa hiyo lazima tu upgrade na sisi kupata ile standard ambayo mgeni akifika anaona yuko kwenye same world.
Ndio.
Mimi si tu kwamba namsemea labda kwa mapenzi yangu binafsi, Mheshimiwa Superintendent of Police, mrakibu wa polisi Tenga, waziri, lakini mimi nimekuwa nikishirikiana na wewe hata kabla sijakufahamu. Kwa kweli unafanya kazi ya guides, unafanya kazi ya utalii vizuri zaidi naweza kusema kuliko hata kazi ya polisi yenyewe. Knowledge ulionayo ni kubwa na nimekusikiliza hapa kwamba uliwahi kwenda ughaibuni huko Marekani miaka 4. Kwa hiyo una exposure ya kutosha, una elimu ya kutosha. Niwaambie tu wananchi pamoja na magaidi wenzangu, huyu ni mtu wa kushirikiana naye, yeye na kitengo chake, lakini si tu yeye na kitengo chake, na polisi nzima kwa ujumla.
Kabisa.
Tuondoe makando kando ya hapa na pale, kwa sababu guiding and guides is all about. Mimi ni polisi ninapokuwa na wageni, na ndio maana umesema nyinyi ni sub.
Alright. Yes.
Mimi ninapokuwa na wageni ni polisi, lazima nihakikishe usalama.
Kabisa.
Safety ya mgeni iko mikononi mwako. Ndio maana mgeni akija ameibiwa mikononi mwako, tunafikiria huyu mlinzi alikuwa wapi?
Yeah. Yeah.
Alikuwa wapi?
Yes sir.
Alafu yeye mbona hajaibiwa? Au si bwana? Kuna namna ambavyo tunawasiliana na wenzetu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Tukumbuke kwamba askari wako kwa ajili yetu.
Ndio.
Na ndio maana barabarani wako askari, atakusimamisha simama.
Ndio.
Atakwambia washa taa, usimwambie lete giza.
Ndio.
Ndio.
Inawezekana unaenda kupotelea Tarangire, lete giza.
Washa taa, lete giza.
Kwa hiyo haya majibu sio professional tour guide. Ana counter check kama uko vizuri, kwa sababu asubuhi ulipoamka ulicheki gari, check tire, check nini, dashboard na kila kitu.
Yes. Ndio.
Wewe mwenyewe ulianza kufanya safety.
Yes. Safety.
Leo unakutana na mtu umeshatembea kilomita kadhaa, anakupiga mkono, anataka kucheki usalama wako kama bado uko sawa.
Salama.
Ukipakia ndege wanakwambia okay, funga mkanda, utafunga. Kuna mahali unaambiwa sasa unaweza kufunga mkanda, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Kuna mahali unaambiwa sasa unaweza kufunga tena mkanda.
Mkanda ya, yes.
Mbona unasema unatusumbua? Au sio?
Ndio.
Sasa anakucheki umetembea kilomita kadhaa, inawezekana tairi yako inakaribia kutoka.
Ndio.
Anacheki, unaona hii?
Ndio.
Ame save life yako.
Ndio.
Unakaribia kuacha mji, unaingia hifadhini, anakwambia washa taa, aone kama ziko sawa.
Wewe hutaki kuelewa kwamba ni for security, unakataa, unapita kwa bahati mbaya, bahati nzuri umeamua kupita, sawa. Unaingia porini, muda wa kuwasha taa, gari haiwaki taa.
Yeah.
Unakumbuka kumbe ingesimama pale ingekaguliwa, haionekani taa,
Ndio.
Yes.
ningeingia hapo mjini nikarekebisha. It's all about you.
Yeah. You see that?
Ukipata ajali unakimbilia afande pale, tayari anakuja kuokoa maisha yako na mali, unavuja damu, hajui kama uko salama kiasi gani, anakuhakikisha kwamba unafika hospitali na mali imekuwa imehifadhiwa.
Ndio.
Nani ndugu yako atafika hapo mpaka aitwe Chacha, waitwe ndugu yako afike afanye hayo?
Umeona bwana eh?
Lakini that's our training, na hiyo ndio spirit yetu, au sio?
Yeah. Yeah.
Ni more than
Vizuri.
Kabisa.
what you think.
Nakushukuru sana Mr. Tenga, kabla sijakupa pasi. Kwa hiyo tunasema siku zote kwamba guiding is all about. Kwa hiyo sisi guides kama anavyotuelezea mtaalam ambaye amekuwa akituelimisha sana hasa katika kipindi hiki cha hizi refresher programs za low season. Sisi pia ni mapolisi. Naomba muelewe hilo. Unaposema kwamba guide ni ambassador, kwa maana ya balozi, ni kila kitu, ni pamoja na polisi. Unajua si tu kwamba wewe guide wewe umefanya kosa ndio upelekwe polisi. Wakati mwingine hata wageni tulionao si wote wazuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana wewe unatakiwa uambie wageni kwamba I'm the police, I'm the custodian of laws of
Yes.
Yes.
my state, of my country. Unapomwelezea mgeni anajua kumbe niko na polisi.
Yani
Watanzania magaidi ni kila kitu. Tuko pamoja?
ndio maana tulianzisha lile zao la polisi jamii, kwamba jamii, mlinda nchi ni mwananchi.
Yeah. Cha polisi jamii ya.
Kabisa.
Hii ni nchi yetu sote, tuilinde kwa nguvu zetu
Ndio.
Zote ya.
wenyewe na mikono yetu pamoja.
Yes sir.
Unamlindi mgeni asifanye makosa, kila anachokifanya ambacho hakiruhusiwi ni wewe unamuelekeza, hapa usitupe takataka, hapa usishuke,
Ndio.
Sio fraud.
usiofrodi. Na sisi pia tuheshimu sheria, tuheshimu sheria. Hatuna utamaduni wa kuheshimu sana sheria, sana sana yale ambayo yanatu benefit, lakini yale ambayo yanatugusa upande mwingine. Nitakupa mfano. Kutoka pale Tengeru mpaka Sakina kuna barabara nne, mbili kulia, mbili kushoto, lakini katikati kumetenganishwa na tuta.
Ndio. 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 Ndio.
Ukichukua yale matofali uliojenga kile kituta cha upande mmoja mpaka Usa River na upande wa pili, kaangalie ni bei gani, ni pesa nyingi sana,
Ndio.
Pesa nyingi sana.
kwa sababu tu inamtaka huyu huko asicross barabara huko, kwa sababu hatuna utaratibu wa kuheshimu sheria.
Ndio. Yes sir. Yes sir.
Ukifanikiwa kuendesha nchi za wenzetu, laini chaki tu ndo zinakuonyesha kutenganisha barabara ya kulia na kushoto, kuna chaki imepita hapo.
Ndio.
Bas.
Basi nenda hapo Rwanda, kamera zinafanya kazi, lakini na system inapofanya kazi hakuna muda wa kunegotiate.
Kabisa.
Oh, ungenionya basi aisee, lakini na nini, mpaka mtu analalamika, mbona wengine wamevaa mashuka wamejificha kule porini. Hii inakuhusu dereva, shuka ya mtu aliyejificha na kamera porini ina mahusiano gani na gari yako unaendesha?
Kabisa.
Kuna dashboard inaongea na wewe, barabara imekuelekeza utembee namna gani, na barabara haijengwi na polisi.
Yeah. Yeah.
Wako wa mainjinia wataalamu wa kutaka kwa chombo hiki hapa upite na spidi 30,
Yes sir.
Kabisa.
hapa uende na 60. Sasa unasema ase nilikuwa hapa panasema 30, nilikuwa 50 tu, yani hiyo 20 tu unapiga na hesabu za shule. Sheria imesema ni kosa, hakuna mjadala
Beni, mimi kwa uzoefu wangu nilionao wa miaka zaidi ya 20 katika guiding, na nitakupa mfano pia na wewe ufahamu, kwa sababu hii ni podcast ya kurelax na kuelimishana na kufahamishana.
Ndio. Ndio.
Tuna wageni ambao wana tabia fulani fulani hivi ambazo ni za uvunjaji wa sheria au wizi pia. Kwa sababu siku moja tuliwahi kuja ofisini kwako kusema kuna wageni wezi pia.
sana. Wapo
Uliniambia utasema, najua kuna kamera zinawekwa, unaona wanafanya vitendo vya unajua huyu ni mwizi. Kuna wageni tunapokuwa nao porini, unajua kule porini kuna vitu ambavyo ni valuables.
Yes.
Kwa mfano unaweza kukuta jino la ngiri lipo tu ardhini porini, au kuna vimawe mawe fulani ambavyo ukiviangalia hivi unaona kama vina madini fulani. Kuna wageni ambao wanachukua na wanachukua. Sasa bahati nzuri kwa kile ulichokielimisha hapa leo, guide wewe ni polisi pia, jijue hivyo. Waambie, mimi nawaambiaga don't do that. That is unlawful, contrary to sections of laws. If you passing to the whatever conveyor belt and scanners, they may confiscate you and you'll be in trouble.
Ndio.
Ukimwambia oh sorry, thank you so much, anajua kwamba wewe ni mlinzi pia, uwezi unakuwa umefanya kazi yako vizuri, si ndio Mheshimiwa Tenga?
unakuwa umefanya kazi yako ipasavyo. Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo tunafanya sana haya mambo.
Ni kweli kwamba wewe kama safety officer
Yeah.
Yes.
ambaye ni tour guide unapaswa umwambie hicho hapana, hiyo usichukue.
Ndio.
Yuko, umenikumbusha jambo moja. Yuko mtoto wa mfalme mmoja walikuja hapa Tanzania na walinzi wake mmoja aliona twiga, ile pembe ya twiga kule hifadhini wakuta limewekwa lile fuvu pale.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akachomoa zile pembe akaweka mfukoni, au sio?
Ndio.
Ameweka kwenye begi, Nobody notice. Wakati wana check in pale KIA ikasoma kucheki hivi trophy nyara ya serikali, tulibaki naye
Kasoro.
Oh.
na sheria ilichukua mkondo wake kama ipasavyo. Kwa hiyo guide angeweza kumwelekeza mapema kule, asingemtia kwenye matatizo, lakini
Kumaliza kule kule ya.
Tatizo.
hatuna matatizo kwa sababu sheria iliwekwa kwa ajili ya kuprotect vitu kama hivyo. Kwa hivi guide ni security officer ambaye yeye anapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mgeni anaingia na kutoka salama na vitu kama hivyo.
Yes.
Ndio katika kuwasiliana vizuri namna hiyo unaripoti bado tuna mgeni ana moja mbili.
Ndio.
Ukiingia kwenye Google unaweza kuandika tu makosa yanayofanywa na tourist everywhere in the world, yapo ya, na ndio tunaopambana nayo.
Everywhere in the world yapo. Ndio. Asante
Ehe.
Na Chacha, kwa alichokisoma Mheshimiwa Tenga hapo nimemuelewa sana.
sana Mheshimiwa Tenga. Kwako Beni.
Mbali na hawa wa magaidi wetu kufanya makosa, vile vile hawa watalii kuna kitu anakifanya hivi karibuni, nimeona sana article nyingi zinaandika.
Yes sir.
Unakuta mtalii anafika, anahudumiwa vizuri, ila anafoji nyaraka fulani, hasa hasa the safety issues, the insurance, ili kwa sababu ana insurance anafoji huku kama ameibiwa, loss report na vitu kama hivyo. Akifika kwao ana claim kwa sababu wa tourist huwa wana insurance zao, ana claim.
Sahihi.
Sasa inachobadilika ni wana tarnish, wanaharibu picha yetu huko Ulaya.
Nitakupa mfano mzuri.
Mwisho wa siku wakija huku tunaonekana ni wabaya, kumbe tumewahudumia vizuri. Na tunaelewa mitandao, I mean teknolojia inakuwa sana sasa hivi na mambo mengi yanakuwa wazi, umeona. Sasa nataka nijue kutoka kwa Mheshimiwa Tenga kupitia kitengo chao wamejipanga vipi au hizi changamoto wanakutana nazo na wanazitatua vipi?
Ndio.
Ni kushukuru sana.
Yes.
Asante.
Wakati niko nchi za wenzetu hasa Marekani, nilikuwa naalika kwa asili tu wa Tanzania tuna asili ya kualika watu kuja nchini kwetu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nikaalika wakawa wanakuja watu 21 wakati nasoma Indiana University.
Ndio.
Ndio.
Lakini wakaniambia Jumamosi moja kwamba twende Information Center tukajue habari za nchini kwako.
Yes.
I was like, ah, okay. Tukaenda big building, tukakuta pale wageni wengi sana na kuna screen kubwa, wale jamaa wanatoa information za nchi husika. Kwa hiyo wanauliza how many goes to Tanzania, watu wana shout, anaonyesha kwenye screen pale
Mikono juu.
Okay.
Tanzania ramani ilivyo, green country nzuri, vyakula vizuri vitamu, watu wakarimu, na ndipo nilipoona ile picha ya pickup imejaa watu wanashuka sokoni, wanafurahi, kila mmoja
Unaona eh?
Yes.
Ah.
anachukua mbuzi wako, ana kuku, ana nini, ana ndizi, wanaenda sokoni. Sema wajamani wakarimu, that is where you are going.
That is Africa.
Ni watu ambao wana ukarimu wa hali ya juu, ni wana furaha na watu kila mara. Okay, lakini kuna baadhi ya mapungufu walioeleza kwamba ukienda jitahidi kuhakikisha kwamba una loss report, anything may happen, au sio?
Yes. Yes.
Ambacho ni security awareness kwa wageni kila mahali.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nika dig down kwamba hizi taarifa mara nyingi wanazipata wapi? Aha, zile taarifa wanazipata pia kutoka kwa watu wa insurance.
Okay.
Maana changamoto inayojitokeza insurance ndio wanakuwa responsible.
Okay.
I came to know, okay, wageni wengi wamekuwa wakija kwa sababu wana insurance, anakwenda na makosa ya namna hiyo yanatoka last minute, lazima atengeneze scenario.
Yes.
Okay, anachukua kamera yake kubwa, anakwambia ina dola 15,000, aina ya kamera, anakwambia kila kitu, lakini wakati wa kuondoka ana dismantle, anaweka kwenye parts, kwenye bagi nyingine mbalimbali, anaacha ile kasha lake, sasa bana, ilikuwa hapa kamera imeibiwa, na mimi nataka kuondoka, nataka kuonyesha ana haraka, nachohitaji mimi sitaki kesi, naomba document ya loss report na insurance yangu itakava.
Yes.
Bas, eh.
Na si watu wengi walikuwa wanaona, oh, yes, okay.
Okay.
Mtu anakuja polisi, I say tunaomba loss report, mgeni wangu anawahi ndege na nini.
Eh.
Aha, ile inatuharibia destination as Tanzania. Chukua kwamba wewe ndio una insurance.
Ndio.
Kila anayetoka Tanzania amebeba loss report, wewe unalipa.
Kabisa.
Sasa unamuuliza mgeni, okay, before you leave tunataka kupekua. Anakuwa mkali, nataka kuongea na ubalozi, naambia utaongea na ubalozi, si ulituita?
Yes.
Utaongea na ubalozi. Chukua picha, pekua mgeni. Wewe utakuwa wa kwanza kupekuliwa, si una haraka ili uwahi ndege.
Ndio.
Unapekua, unaona vipande vya kamera ukiunga, hii hapa.
Kipi kimepotea?
Anaanza kuambia sorry na nini. Ile ni crime, ndio crime ambayo wageni wanafanya.
Yes, crime.
Wamekuwa wakifanya hivyo pia kwenye mahotel na mahotel, mtu anasema kuliko hoteli yangu iharibiwe,
Ndio. Ndio.
unaelewa eh?
Ndio.
Yes, brand.
Iandikwe vibaya, ni shilingi ngapi? Ah, dola 600. Anazichanga, anampa wafanyakazi, wanakatwa kwamba probably kuna aliye kwa
Analifa.
Umia.
no, Kitengo hiki kinakwenda eneo la tukio, linakagua tukio, tunaandika maelezo, tunachunguza, na tukibaini kwamba mgeni alidanganya, tunajulisha mpaka ubalozini kwao kwamba hatutamani kuwa na wageni wezi wa namna hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ujumbe umekwenda mbali. Destination hii kwa sasa mtu anataka loss report kwa ajili ya kesi au kwa ajili ya kwenda kulipwa, hiyo biashara imeisha.
Ndio. Ndio.
Uongo uongo.
Kwa hiyo destination iko salama na wageni kwa kweli wanakuja kwa sababu ya usalama.
Ndio.
Sisi nasi tutengeneze ushirikiano wetu kati ya tour guide, jeshi la polisi, wote tunasukuma upande mmoja.
Ndio.
Unajua serikali ina malengo ya pamoja, tuwe na wageni milioni 8 ifikapo elfu mbili na, I mean, 20 to 30.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kila mmoja ana mchango kwa nafasi yake.
Kabisa.
Kama guide atafanya kazi yake vizuri, wageni wakaopti kurudi tena kwa kazi nzuri aliyoifanya, tunaongeza polisi, tunaongezaje idadi ya wageni?
Ndio.
Tunaweza kujiuliza sasa, polisi tunaongeza idadi namna gani?
Ndio.
Hebu tuambie.
Hapo
Think about that.
Hebu tuambie.
ni sehemu nzuri sana nadhani unabidi utupitishe na
Ndio hivi kwamba
Yeah.
anayetusikiliza atapata kujifunza.
sasa Chacha anatoka Serengeti, ametoka Karatu, amepanga bajeti yake ya time kwamba anaenda kurusha Arusha Airport.
Ndio. Yes.
Kisongo.
Kwa hiyo amekuja kuja hapo, ameanza kuuzauza maduka yake hapo, ghafla message inaingia kwa mgeni kwamba ndege imebadilishwa itatua Kilimanjaro International Airport.
Ndio.
Sawa eh? Time unakuta haitofautiani sana.
Yes.
Kwa hiyo guide pressure inaanza kupanda, anatakiwa atembee akisha kwamba yule mgeni amefika salama airport, anaondoka.
Inapanda.
Kwa hiyo nini sisi polisi tunafanya?
Ndio.
Guide atajulisha emergency, na sisi tunawasiliana ndege zinapobadilisha nani pale diplomat tunapata taarifa, tuna OCS wa polisi wa kituo pale na kule.
Yes. Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mawasiliano yako at the fingertip.
Taarifa zinasomana.
Kwa hiyo utashangaa tukishaipata tu mabadiliko ya ndege, unaanza kuona magaidi ambao tayari umeshapata mafunzo wanaanza kutuma taarifa.
Yes. Okay.
Yeah.
Mimi guide Chacha niko na gari namba so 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 so, tuna wageni kadhaa au tuna gari kadhaa.
Ndio.
Ndege imebadilishwa, ilikuwa tutue Kia ama ni Arusha, turushe Arusha, kwa hiyo tunakwenda Kia.
Ndio.
Yes sir.
Tunaomba kipaumbele.
Yes sir.
Sisi tunawasiliana, police is all about communication.
Yes.
Yes sir.
Kwa hiyo tutawasiliana RTO, tutawasiliana ma DTO wote ambapo njia hiyo utapita, wale askari wote watajulishwa kwamba tuna emergency ya wageni wetu.
Ndio.
Wale wageni Chacha sio wa kwako, ni wageni wa nchi yetu, ni wageni wa Mheshimiwa Rais.
Kabisa. Wa nchi.
Kwa sisi wote
Kabisa.
Mimi ni host tu.
na sisi tuna wajibu wa kuwa protect na kuwasiliana.
Umeona bana eh?
Kwa hiyo ile protection na kufanya safety katika destination, sema Chacha, washa taa ili
Yeah. Yeah.
Ndio.
kuwajulisha madereva wengine kwamba una emergency, tembea katika mwendo wa tahadhari.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo wale askari wetu wakikuona wanajua ile maalum ndio hiyo,
Ndio, hii hapa.
Ndio.
ile maalum ndio hiyo, tunatoa kipaumbele mpaka unaingia Arusha Airport, unashusha wageni wako wanaruka, mwisho wa siku una shake hand vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo tunasema tunamuempower guide ajue kwamba ana wajibu wa kufuata sheria, ana
Kabisa.
Yes sir.
wajibu wa kuwasiliana na kufanya kazi pamoja na jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo guide, hebu angalia unavyovimba mabega, unasema wageni wanashakwambia, Chacha, are we gonna make it?
Yeah.
How many kilometers? Au sio?
Yes.
Unaambia calm down.
Yeah, calm down.
I'm gonna talk to police so they can give us a special chance.
Yes.
Confidently.
Anakuona huyu guide una namna gani?
Ni wa kawaida huyu.
Na kweli ukiwapita pale wameshakupa hiyo nafasi, unawapungia, au sio?
Yes.
Yes sir.
Au sio? Huyo ndo Chacha anapita, ile emergency ndio hiyo, mpaka unafika waambia we made it.
Yeah. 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 Yeah, asante sana.
Mtaachana namna gani bwana?
Yeah. Bana, mimi niseme tu kitu kimoja, mimi ni mnufaika. Bwana Tenga mara nyingi sana nakupigia simu. Bwana Tenga na emergency na wahi, labda nimechelewa kutoka Arusha, kwa hiyo kuna jam na nini. Kwa hiyo mara nyingi nikipita nimewasha zile hazard kama unavyosema, taa, full light. Of course, kuna wakati mwingine nasimama. Simama na kibali cha Mheshimiwa Tenga. Ah, nenda nenda nenda. Kwa hiyo napata kipaumbele. Kwa hiyo tuseme tu kitu kimoja kwamba wakati mwingine ni kwa sababu tunakosa taarifa, information, namna gani tunaweza kushirikiana na vitengo mbalimbali na hasa kitengo cha Bwana Tenga.
Kabisa.
Mimi nikushukuru. Mimi ni mnufaika wa hilo toka nimepata taarifa za hii Police Diplomatic Unit, nimekuwa nikitumia vizuri sana. Sijawahi kucollide na askari yoyote wa barabarani wala, na wengi wananitambua, bwana ambassador anapita. Kwa hiyo kama ulivyosema na vimba mabega.
Ni sahihi kabisa. Tunatamani guides na wananchi kwa ujumla walijue jeshi lao vizuri,
Yeah.
Kabisa.
wajue namna gani wanatumia jeshi lao vizuri katika kazi zao za kila siku. Yaani hakuna collision, tutoe mentality tu kwamba polisi No, polisi yuko pale kwa ajili yako.
Ndio. Yes sir. Yeah.
Ukishajua polisi hawa wanatumia kwa information hii kama unavyosema, na sisi tunafanya kazi na askari wote.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi afande IGP ameshatoa maelekezo, tuna vitengo vya mafunzo. Askari wote wanakwenda kwenye mafunzo vyuoni, wanafundishwa somo la utalii, wanakuwa wanafundishwa tourism police.
Sawa.
Kwa hiyo nchi yetu ina utalii nchi nzima, kwa hiyo askari wanagawanywa nchi nzima.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo service itakwenda nchi nzima in a while, in a moment.
Yes.
Maofisa, askari wa rank and file, kila unakwenda liko somo la police tourism.
Cha msingi tufanye mambo yote haya professionally. Tusifanye fanye tu unapiga simu ambayo huna emergency, tuwe professional.
Kabisa.
Kwako tena Beni.
Mimi nimejikita sana kwenye teknolojia na jinsi gani hiki kitengo kinaweza kikatulinda sisi wa Tanzania na kikawalinda hawa wageni wetu wanaokuja. Kuna kitu hasa sasa hivi kinakuwa kikubwa sana, digital fraud.
Right.
Unakuta ni scammer yupo zake nchi ya mbali, anasema yeye anauza destination Tanzania, ana close deal na mteja, mteja anamtumia pesa, akifika airport haonekani. Ameharibu brandi ya destination Tanzania. Na at the same time nadhani kitengo chako kwa namna moja ama nyingine kinaweza kuwa responsible kuhakikisha hii imetokea wapi, je, ni kweli? Na hisi pia haya yanatokea pia na watu waliokuwepo hapa hata Tanzania pia na wengine wanatokea mbali. Sasa namna gani mnaweza kukabiliana na hili swala? Na nadhani ni swala kubwa sana, pengine watazamaji wetu wangependa kufahamu.
Asante. Naomba niweke vizuri.
Ndio.
Hiki kitengo sio cha kwangu, ni cha jeshi la polisi, na jeshi la polisi lina mkono mrefu, ndio serikali yenyewe, kwamba tumekuwa na hayo matukio kabla hiki kitengo hakijaanzishwa, ilikuwa matukio ni mengi, wageni wanakuwa stranded airport au kwenye hotels,
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yes sir.
wako watuhumiwa mbalimbali walikuwa wanafanya mambo kama hayo, lakini tupeleka mahakamani tukawafunga. Baada ya kitengo hiki kuona hilo, tulidili na hizo, kwa sababu tulipokwenda kusomea uhalifu dhidi ya wageni
Ndio. Ndio.
Yes sir.
na uhalifu wanaofanya wageni ndio unatubrand kuwa polisi wa utalii na kudili na hayo makosa ambao wageni wanafanya na kufanyiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tulifanya operation ya zile kampuni za mfukoni, kwa mfano zile ambazo hazijasajiliwa kwa kushirikiana na watu wa idara ya utalii.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunafanya kazi na taasisi zote kulingana na aina ya kazi ambayo tunakwenda kufanya.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupunguza ile, tulikwenda kwa locate wale waliokuwa wakidili na hiyo kitu.
Ndio.
Tulikamata na kwa mujibu wa sheria tulifikisha mahakamani. Walifungwa ya kadhaa na wengine walipigwa fine, au sio?
Kadhaa. Ndio.
Wanajua, hata wakiniona wanajua huo moto wa eneo hilo si wa kitoto.
Ndio.
Yes.
Hatuna mzana hilo eneo. Na mpaka wengine wakasema jamaa anapendelea wageni. Hapana, mgeni ameshapata madhara na sheria inasema hivyo.
Ndio. Ndio.
There is no bargaining. Kuna watu wanasema basi mi naomba niandikishe, nitamlipa refund hii na hii na hii na hii. Hapana, mgeni aliyekuja Tanzania ukishalipwa wewe kwa ajili ya kutoa service, kumbuke pale kuna kodi ya serikali,
Kweli. Ndio. Ndio.
Yes sir.
kuna malipo ya hifadhini,
Yes.
Yes sir.
unaitia serikali hasara. Hiyo ni hujumu uchumi,
Yeah.
Kabisa.
hatukubali, hatukubali.
Kabisa.
Kwa hiyo tutakwenda na wewe sambamba.
Yeah. Yeah.
Hakikisha mgeni aliyelipa anapewa huduma aliyolipia ili arudi tena na biashara iendelee.
Stahili.
Kwa hivyo hilo eneo tumelishughulikia vizuri sana, lakini pia tumekuwa na jambo moja ambalo ni msingi sana.
Ndio.
Ndio.
Baada ya kuwa na tourism police, tukaenda mbali, tumetoa mawasiliano maeneo mbalimbali, makampuni ya utalii mengi tunashirikiana nayo.
Ndio.
Wageni wengine sasa hivi wana cross check before their safari.
Ndio.
Kwa nini? Tumeshirikiana na balozi mbalimbali.
Ndio.
Kwa sisi mawasiliano yetu yako balozi mbalimbali.
Kila mahali, kila mahali.
Anaingia na check tourism police, ukiingia kwenye Google utaipata contact zipo, anasema mimi nimefanya au nataka kufanya biashara na kampuni inaitwa so so so, contact hizi na hizi.
Ndio.
Hii ni kampuni reliable kweli na nani, nataka kujua kutoka kwenu. Sasa tunapo commit lazima tuifanyie vetting hiyo kampuni, tuifuatilie.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka mgeni amekuwa na wengi wanagushi, wanajifanya wao ni memba watatu tu ili angalau wapate.
Ndio.
Yaani ni makosa kama wewe sio memba watatu ukabrand kwamba ni memba watatu ili upate wageni,
Wageni.
Kosa lingine.
hilo ni kosa la kuiba brand vile vile. Ni kosa la yaani wewe ukitaka kuwa memba watatu nenda kuwa memba watatu.
Kwa hiyo watazamaji wanatakiwa wafahamu.
Kama hauko chini ya hiyo kitu, are you a member of tatu?
Kabisa.
Sema yes. Mwingine ameweka mpaka na logo. Ukiingia kwenye nani website yake unakuta hiyo ni makosa, au sio?
Kosa.
Kwa sababu ukiharibu unaharibia kitu ambacho hakiko sawa sawa mwisho.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Tunadili na vitu vingi vya namna hiyo. Wageni wana confirm before na tunawahakikishia usalama wao, kampuni iko sawa sawa, hatuna mashaka nayo, you can do business, hatuna shida, imesajili. Kampuni ishasajiliwa, inafuata taratibu zote. Hiyo ni kampuni inatakiwa kufanya kazi zake.
Ndio.
Lakini tunaangalia na makosa ya huko nyuma. Maanake unajua kila mwisho wa mwaka tunaandika barua, tunapeleka orodha ya kampuni zilizolalamikiwa na wageni, ambao tukiangalia nyingine zimerudia rudia behavior ya namna ile
Ndio.
Yeah.
kwa ajili ya kuchukua hatua, au sio? Kuna makosa ambayo wizara inatakiwa kuchukua kulingana na wao ndio wanaopatia leseni.
Yes sir.
Kuna terms and condition kwa ajili ya leseni yako, lakini jinai inayofanyika pale hatuna msamaria mtume, tunaendelea nayo hata kama imepelekwa mahakamani ile kesi, jinai kosa lingine, lakini mwisho wa siku kila kampuni ambayo imetajwa tu na wageni kulalamikiwa, tukawa nayo pale tunaifanyia kazi, tunamjulisha pia anayepatia license kwa maana wizara.
Yes. Yeah.
Na Chacha, hapo nilikuwa nataka nifahamu pia. Je, kwa haya matukio yanayotokea wanafanya nje?
Aha, ndio vizuri sana.
Yes, mnadili nao vipi?
Jambo la kwanza tuna kitu kinaitwa Interpol, International Police, ambao ina nchi nyingi.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea fraud imefanyika nchi nyingine, na ukumbuke sasa, hapa ndio sheria inasema hivi, kama bwana Chacha huko Uingereza
Ndio. Okay. Ndio.
Yes sir.
na ukawa unafanya malipo yakaenda Ujerumani, au sio, wakati ulikuwa umelenga kuja Tanzania,
Ndio.
Tanzania.
Tanzania.
hiyo fence haiko kwetu, umeibiwa nchini kwako kule kule.
Ah.
Okay.
Kwa sababu eneo la tukio sasa liko kule, lakini ulikuwa kwa mfano kuna mtu ana watu wengi hawaweki security za kutosha katika email zao, alafu mtu amehack email
Haituhusu.
Yes.
yako. Wakati mwingine hata sio hacker.
Yes.
Mimi na Chacha tu marafiki, tunakaa tunakunywa pamoja na nini, mara Chacha amechukua simu yake, ukiingia tu kwenye email pale, wala hahitaji kuweka password, kazi save, au sio?
Ndio. Yes. Kweli. Ndio.
Mimi nikiingia nabadilisha password naweka za kwangu, Chacha haingii tena.
Yes. Haingii.
Kwa hiyo naona conversation pale, aha, huyu anatakiwa kufanya kina hiki, yeye ndiye ana ndio wengi sana na hizi free wifi, au sio?
Yes.
Ndio ambazo zinasababisha mtu anaingia anachungulia, anamtumia account number tofauti na nini. Mgeni anaamini kwa sababu kutoka kwenye email ya Chacha, basi atakuwa ni Chacha, analipa, anakuja anakuta sio.
Kabisa.
Kwa hiyo hayo tumekuwa tukishirikiana na wenzetu kutoka nchi mbalimbali za Interpol na mataifa ya karibu.
Ndio.
Tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana, ambapo tukiwaripotia kule wanachukua hatua, tunapatia evidence ya kilichofanyika, wanachukua hatua
Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Tenga. Hii ni The Serengeti Podcast pamoja na PICC. Tujipe break kidogo Mheshimiwa Tenga, alafu tutarudi.
Kabisa.
Usiondoke.
kabisa.
Section inayokuja ni nzuri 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 sana. Asante sana. Tupate break kidogo alafu turudi. Au vipi eh? Mheshimiwa Tenga, tunakuja sasa kwenye tukio la kipekee kabisa ambalo mimi naweza kusema kwamba ni lifetime experience, hatujawahi kulihost hapa Tanzania.
Kabisa.
Of course tuna hii African Cup of Nations AFCON ambayo tunashirikiana nchi tatu, mataifa matatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Na kwa bahati nzuri katika eneo lako la kazi Arusha, ambapo ndipo kuna Police Diplomatic Unit, napo pia tuna uwanja wa kisasa kabisa ambao unakwenda kumalizika hivi karibuni, ambao utakuwa ni utatumika katika viwanja vya hii michezo ya AFCON. Hebu tuelezee nini polisi kwa ujumla pamoja na kitengo chako cha Diplomatic Unit mmejipanga vipi, kwa sababu tutakuwa na mashabiki wengi, watu wengi kutoka nchi mbalimbali za karibu ya Tanzania, Afrika kwa ujumla, lakini hata nje ya nchi nje ya Afrika tutakuwa na watu wengi sana. Mmejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba hili jambo la siku takriban 30 linakwenda vizuri bila kutuharibia sifa nzuri tulionao Tanzania?
Yeah. Kwanza kabisa tuishukuru serikali
Ndio.
Yes.
ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo pia tumeletewa fursa.
Kabisa. Ndio.
Yes.
Fursa hii ni kubwa sana, tukae tujitulize, tuweze kuitumia vizuri.
Adhimu sana. Kabisa.
Fursa hii usipokuwa makini huwezi kuona.
Kabisa.
Uko mfano wa jambo moja kwamba Chacha, leo ningekwambia tangu asubuhi au jana kutwa movement zako zote, unakumbuka uliwahi kukutana na gari ya blue, just a blue car, unaweza usikumbuke.
Naweza nisikumbuke. Yes.
Lakini nikwambia sasa hivi kutoka leo, kila utakapoona blue car, piga picha, andika Sanawari blue car, Sakina blue car, na kila gari utakayoiona ya blue utalipwa 50,000.
Yes.
Mpaka jioni utakuwa umeziona ngapi?
Za kutosha nyingi sana.
200 hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuzione fursa.
Yeah. Ah.
Maana yangu tuione fursa ambayo serikali imetuletea kupitia fursa ya utalii wa michezo.
Kabisa.
Ah.
Okay.
You get my point?
Okay. Yes.
Very good analogy.
Yes, usipoambiwa kuna hiki kuna sasa, labda niende kwa mtambuka.
Ndio.
Tayari tuna fursa ya biashara ya malazi ya muda mfupi almaarufu kama Airbnb,
Ndio.
Yeah.
ambayo yanashuka mpaka chini kabisa kwamba Bwana Chacha, unaweza kuwa unafanya kazi yako ya utalii
Ndio.
Mm.
kama tour guide, kama ambassador, lakini bado ukahire some 2-3 rooms ukawa una
Ndio.
Yes, sir.
run Airbnb.
Yes.
Bado ni
Ni fursa.
Ni fursa.
kipato chako kinaingia, ni fursa.
Mm.
Lakini fursa hizo ziko nyingi sasa.
Yes, sir.
Ukitoka kwenye hizo Airbnb kuna transport, malazi, transport, food and beverage.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Fursa hii tunaichukuliaje kila mmoja kwa nafasi yake? Na kuna wale wanatengeneza, wanafanya kilimo wanaita culture, agriculture
Mm-hmm.
Ndio.
Yes.
kwa ajili ya mboga mboga, kwa ajili ya biashara,
Commercial agriculture, whatever.
Ndio.
atauza kiasi gani?
Yes. Yeah.
Kuna wenzetu wana biashara ya kufanya ya kufuga kuku.
Ndio.
Yes, sir.
Kuna wafuga mbuzi.
Kabisa.
Ndio, ndio.
Hiyo biashara kila mmoja aipange kulingana.
Yote ni biashara.
Kwa hiyo tuione gari ya blue.
Ndio.
Tuna watu wa taxi, tuna watu wa bajaji.
Ndio nikasema transport.
Yeah.
Kwa hiyo nini nataka kusema? Kwanza tuone hiyo gari ya blue. Hiyo fursa tuliosema tuione.
Hiyo fursa.
Jambo la pili, watu wote, macho yetu yote to maintain safety and security,
Kabisa.
ili tufikie malengo na wageni waendelee kuja.
Ndio.
Ni muda wa kuibrand Tanzania, ni muda wa kuibrand Arusha. Kwa hiyo kila wageni watakapokuwa wameshuka waone tofauti, hasa kwenye usalama.
Yes.
Yes, sir.
Chacha, ukitembea nchi fulani ukapiga piga picha zako na nini, alafu ukaporwa simu hiyo, imebeba rekodi zako nyingi sana.
Mm.
Kabisa.
Tukio hilo linaweka kidonda muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo tumezungumza na tour guide, tumezungumza na jamii mbalimbali, wasafirishaji wadogo wadogo, bodaboda na nini, to maintain safety.
Ndio. Ndio.
Usikubali mgeni akatendewa jambo baya mbele yako.
Ndio. Kabisa.
Dhibiti. Mwananchi wa kawaida anaruhusiwa kufanya arrest kwa mujibu wa sheria na kupeleka kituo cha polisi, wakari
Ndio.
Mm.
arrest, taratibu zikaenda.
Yes.
Kila mmoja akilinda mtaa wao hivyo, wageni wetu watatembea vizuri, wanakwenda kwenye Airbnb ya Chacha ya fulani ni safe. Na ukiona Airbnb yako wageni wanazidi kuja huko ni kwa sababu ni
Yes, sir.
Ni usalama.
salama, wanajisikia wako nyumbani.
Salama.
Lakini patapokuwa na rabsha hizi na zile, wewe utasema mimi siwezi kuweka Airbnb kwa sababu wageni sipati.
Ndio.
Kumbe kwa sababu ya swala la usalama, kumbe tungepata biashara vizuri.
Mm.
Ni nani anaweza kuupa room crime?
Kabisa.
Tusitoe nafasi.
Tusitoe hiyo nafasi ya.
Na ili mtu afanye uhalifu lazima achue nafasi.
Ndio. Kabisa.
Tusitoe nafasi. Kila mmoja akisema hapana, kuwa mlinzi wa mtaa wako.
Bana.
Mtaa wenu kuna kijana anasumbua hivi na hivi, kijana wetu tushughulike naye ili awe kijana mzuri, acheze na hii fursa.
Ndio.
Yes, sir.
Au sio bwana?
Yeah.
Vijana waende kwenye makambi wakafanya kazi zao professionally, wanakwenda kusimamia makuru wa baluni na nini, wako busy, kila mtu anapata uchumi kulingana na ule mdororo wa thamani.
Ndio. Ndio.
Umkute mmoja mmoja aamue kupata chake kupitia utalii, kupitia fursa ya AFCON.
Kabisa. Kabisa.
Sasa guide tuko wangapi? Wasafirishaji tuko wangapi? Tuko wengi sana. Kwa hiyo kama kila mtu atakuwa mlinzi wa mtaa wake na mlinzi wa mgeni wetu, hakika tutakuwa na icon kubwa sana Tanzania, na
Ndio.
Ndio.
destination itazidi kunukia harufu nzuri
Kabisa.
Yes, sir.
ambayo itaendelea kuleta wageni. Kwa wale wanaoamini,
Kabisa kabisa.
Ndio.
katika wanaoamini, ukisoma katika Biblia, Biblia inasema usimfanyie ubaya mgeni aliyo katika malango yako.
Ndio.
Ah.
Yes, this is biblical.
Yes.
Script.
Script ipo.
Mm.
Ni laana kubwa sana kumfanyia mgeni aliye katika malango yako ubaya.
Malango yako.
Ubaya.
Ni sawasawa na mtu ambaye yuko kwenye milki yako unamfanya unavyotaka.
Mm. Ah.
Umeelewa? Tuendelee kuwa wakarimu.
Ndio.
Yes, sir.
Ibrahim nikisoma Biblia namuona kama alikuwa tour guide. Ya?
Yeah.
Anasema alikuwa kwenye lango la mji, akaona wageni, akawakaribisha kwenye hema
Yes.
Kawakaribisha.
lake. Hema si liko utalii bwana.
Ni tent.
Lakini akaenda akachagua ndama aliyenona, ukarimu, akawachinjia na mikate, akawaandalia, akawakarimu.
Ndio naona. Yes.
Alipowakarimu wale wageni, walimpa siri ya kule wanapokwenda, ndio walikujua kwamba ni malaika. Kwa hiyo tour guide is iko kwenye scripts.
Yes.
Na yes, kwa hiyo haya tunayofanya
Ibrahim alikuwa Mwafrika huyo. Yeah. Ndio.
Ndio.
yapo yameandikwa. Kama wewe ni muumini unaamini
Ndio.
Yes sir.
Bible inasema usimtendee ubaya
Ndio.
Yeah.
mgeni aliye katika malango yako.
Yeah.
Asante sana.
Chukua hiyo. Kwa hiyo AFCON yetu tuna encourage kila mmoja kujiandaa, kuona fursa ili naye achukue fursa hiyo ajiandae, tuweze kuhakikisha kwamba wageni wanaingia na tunapata fursa ya kuhudumia wageni, tunafanya biashara ya utalii na itaendelea kuneemeka kwa kadri ambavyo tutakuwa tumejipanga.
Ndio.
Kumbuka tuna nchi nyingine ambazo pia tunashirikiana kutengeneza jambo hili, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Tulifurahia kila watu sasa wanaonyesha kwao pakoje.
Ndio.
Yes.
Sio muda wa kunyoshana vidole sasa, ni muda wa kufanyaje, wa kuonyesha kwetu ni kuzuri kiasi gani, maana ndio kwetu.
Yes. Yes sir.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Shukran sana.
Ya, kuna mahali aliwahi kuja bwana mdogo mmoja aitwa IShowSpeed.
Yes.
Aisho.
Ndio.
Ulituongea sana eh.
Alikuwa interested kuja na anaambiwa huko kuna ABC, tukapata wasemaji wakatusemea.
Tanzania.
Ndio.
But is that the truth? Kwa hiyo wageni wetu wanapapenda sana, tuonyeshe mshikamano wetu, ubuntu wanaita
Ndio.
Ubuntu, yeah.
Tushikane mikono, tuonyeshe kwetu. Huu ni muda wa kuonyesha kwetu tukoje, sio muda wa kuonyeshana vidole.
Ubuntu. Yeah.
Kabisa.
Lakini wanasema abadan tusimfanyie ubaya mgeni aliye katika malango
Mgeni aliye kwenye malango
Yetu.
yetu.
yetu. Asante sana.
Kwa hiyo tunawatarajia
Asante sana, tumepata neno.
Na Chacha, mimi ningependa, kuna kitu nimejifunza leo kwamba moja ya nguzo muhimu kabisa hasa kwenye utalii ni usalama.
Ndio. Sawa.
hiyo ndio pila, na maana alipoanza alisema slogan yetu inasema safety destination always attract tourists.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yes.
Ufanye matangazo, usifanye matangazo, let it be safe.
Yes.
Utaona jinsi ambavyo
Kabisa.
Hamna kitu kitafanyika.
attraction is one of the attraction.
Yes sir.
Watu wanaangalia kwanza hali ikoje hapo, au sio bwana?
Yes.
Hivi hivi nikuulize tu bwana Chacha, ukaenda mahali kuna mgahawa au kuna bar, kuna grocery, ukakaa pale ukaagiza bia yako ya kwanza, ya pili, alafu kwa shangaa brother hapa anasema asi mhudumu, naomba chenchi yangu haraka niondoke, naona muda sio sawa sawa.
Ndio. Eh.
Unamuuliza, oh, vipi mbona haraka? Pata moja tu.
Kabisa.
Jana alichomwa kisu hapo. Na unasema na mimi naomba nini?
Change yangu niondoke.
Unaona unaona. Sasa unaona feeling ya safety.
Yes.
Yes sir.
Yes. So wewe mwenyewe you feel like that. Kwa hiyo tuimarishe sana ulinzi wetu pale tunapoona kuna jambo halijakaa sawa, kuna hili, ndio maana tupo, tujulisheni haraka, lakini usikubali kafanyika mbele yako sema ah, sio mimi, kesho itakuwa wewe.
Kabisa. Ndio.
Yes sir.
Hili ni swala la watu wote. Pakiwa salama, utakuta pikipiki yako nje, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine comfortable kabisa.
Yes.
Yes.
Mji wetu sasa hivi unaendelea kuwekwa taa, unawaka vizuri.
Ndio.
Tunatamani usiku wageni wetu, kuna wageni wanapenda kutembea usiku, walking the night
Ah, sana.
Kabisa.
Sana kabisa.
na nini, tu maintain hizo.
Nightlife.
Sana kabisa.
Haiwezekani turuhusu sasa wachache kabisa wale watuharibie.
Na kabisa.
Hapana, tuende nao sambamba.
Yeah.
Kuna taratibu na sheria, hebu zifanyike ili tu maintain safety.
Kabisa.
Tuna uwezo wa kuamua kabisa kwamba Tanzania halifu no.
Asante sana. Jambo la mwisho ambalo ungependa kulisema katika kuelekea mwisho wa kipindi chetu, kama lipo, tukupa floor.
Yes, kila mmoja asante sana. Niseme tu kwamba jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Ni kweli kwamba unapopata sheria imelalia upande wako unafurahi. Pale ambapo unatakiwa kuwajibishwa, Bwana Chacha, kwa kufanya makosa yako usitafute tunasema sababu, tunasema justification ya kosa ambayo tu admit na tuwe na hulka ya kufuata sheria, ya kutii sheria. Ndio maana unaona hapo Philips nje hapo pamewekwa tuta, lakini watu wanakatiza tena kwenye bustani, inabidi panawekwa tena na nyororo, lakini bado wanyanyua miguu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuwe na hulka kwanza ya kutii sheria.
Kabisa.
Usiovertake, usikimbie mwendo mkubwa. Inashirika mpaka tunaweka bumps ili bumps ikuzuie binadamu, lakini sio sawa. Kwa tukiwa na hulka ya kutii sheria bila kulaumu mtu mwingine kwa makosa yako, tujifunze sheria. Pale ambapo tumekosea, hebu tusitafute lawama.
Ndio.
Tutii sheria bila
Bila shukrani.
Bila shuruti.
shuruti, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie.
Safi.
Mitaa yetu itakuwa salama. Wenzetu asubuhi wanakwenda kuswali asubuhi asubuhi, huwezi kusikia kapigwa roba, fanyaje? Hapana. Lakini hao ni vijana wetu na kimsingi tunawajua,
Ndio.
tuwaite, bwana njoo, hapana, hii sio sawa, tuwafundishe.
Ndio.
Malezi mema, au sio? Mlezi wa kwanza, yani ukishasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na dunia.
Mamae ufunzwa na dunia.
Dunia ni nani?
Walimwengu.
Tusifike kwenye walimwengu.
Yes.
Yes sir.
Tuwalee vijana wetu katika maadili, tuwafundishe. Na ukiona kijana hana kazi, amekaa kaa tu, mbona kazi ni nyingi? Ni kwa sababu anachagua.
Ndio. Ndio.
Shughuli ni nyingi sana.
Kabisa.
Na kuna watu wanafanya shughuli za vipato mpaka kuangalia, lakini unataka status ya kazi fulani. Tutoe hiyo mentality.
Kabisa.
Twende tujitume. Ngoja Chacha nikupe mfano mmoja.
Nipe mfano.
Ukipita njia ya kwenda let's say wapi, kwenda Mererani, unapita mashamba kule, si ndio?
Mererani. Yes sir. Yes sir.
Sasa hivi mashamba mengi yana mahindi.
Ndio.
Yeah.
Mahindi mengi sana. Tunaweza kuwa na chakula kizuri sana mwaka huu.
Ndio.
Ukipita wewe unaona nini katika yale mahindi? Ukiangalia yale mashamba huo, nini kinakujia kichwani kwako? Unaona nini zaidi? Gari ya blue. Mwingine ukimuuliza anasema naona mazao mengi sana mahindi yamezaliwa mwaka huu.
Yes.
Lakini mimi naona chakula cha mifugo.
Kweli.
Sasa najiuliza mabua yote haya yatapotelea hivyo? Kwa nini sifuge?
Oh, yeah, mabua ni fursa.
Uliona gari ya blue eh? Kwa hiyo tuone mbali.
Kabisa.
Kwa hiyo vijana wetu haya maeneo yanafaa kilimo lakini na ufugaji.
Na ufugaji.
Ukijipanga vizuri unajikuta kijana na shughuli, mwisho wa siku haya mabua ambao sisi tunaona chakula tu, hatuoni mabua ambao ni chakula cha mifugo ambao sisi hatuna hiyo mifugo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini Chacha, siku hazipiti mbili tatu wewe hujala nyama.
Ndio kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo ukicheza unaweza ukala nyama msibani au kwenye sherehe. Mfuge pia.
Kabisa.
Fursa hiyo ipo.
Tufuge pia, fursa ya kufuga msibani au kwenye sherehe.
Kwa hiyo tuwafundishe vijana wetu fursa ambazo zinatuzunguka.
Kabisa.
Asante sana.
Vizuri, tumefurahi bwana. Leo tulikuwa na mgeni mchangamfu sana, mimi namfahamu, ambaye ni mrakibu wa polisi Bwana Waziri Tenga, Superintendent of Police, ambaye pia ni mkuu wa kitengo kizuri kabisa ambacho sisi guys na watu wote wa utalii, lakini pia Watanzania wote wengine wanaweza kushirikiana na kitengo chako cha
Yes.
Definitely.
Tourism Diplomatic Unit. Kwa hiyo tusione tabu kama una jambo lolote ambalo linakutatiza kiusalama, na hasa tunapoelekea katika hii season ya the African Cup of Nations au vibana AFCON.
AFCON.
Hawa ni watu ambao ni accessible, yani wanaingilika. Milango ya ofisi yako siku zote iko wazi, wewe unaniita bwana Chacha, njoo kama una jambo lolote tuzungumze. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa elimu kubwa uliyoitoa, lakini niwaambie pia guides wenzangu, kwa sababu mimi ni balozi kama wao. Bwana Tenga ametoa elimu na amekuwa akitoa hii elimu mara nyingi sana kwenye zile refresher programs zetu za low season ambazo zimekuwa zikiandaliwa kwa pamoja na wizara pamoja na TATO, kwamba guide wewe ni askari. Unaona eh? Guide wewe ni askari. Mimi sijavaa combat kama yeye, lakini na mimi ni askari. Kwa hiyo niko naongea na askari mwenzangu katika kuleta elimu kupitia chombo chetu cha The Serengeti Podcast. Unaposimamishwa na askari barabarani, guide, uko na wageni, feel majestic, furahi kwa sababu yule askari anakupa fursa ya wewe kuweza kutengeneza reputation yako.
Yes.
Sure.
Usianze kukunja makunyanzi, unamuonyesha mgeni kama unakutana na adui. Na hiyo ni strategy mimi ninaitumia sana Bwana Tenga, kupandisha reputation yangu kwa wageni.
Yes.
Yaani naongea na askari vizuri. Nataka niwape hii.
You're proud of your country.
Naongea na askari vizuri, bwana mimi ni balozi. Ah, Chacha yeye, vipi safi. Nashikana naye mkono kabisa, yani hata kama nina makosa yule mgeni hajui kama kuna tatizo lolote. Kwa hiyo ile inapandisha reputation yangu, lakini pia inapandisha reputation ya destination Tanzania, kwamba Tanzania magaidi wana mahusiano mazuri na watu wa usalama na watu wa sijui nini, yani cross cutting, tuna mashirikiano mazuri.
Kabisa.
Wewe ndio somo zuri ambalo mimi nimekuwa nikijifunza siku zote ninapokuwa na brother Superintendent of Police Bwana Waziri Tenga. Basi hadi kufikia hapo niseme hadi next time, nafikiri tutakuita mara nyingi sana, utatufungia milango Bwana Tenga.
Karibuni sana, na nitoe tu wito kwamba kwa yoyote ambaye anataka kutoa jambo fulani, wazo, uhalifu maeneo mbalimbali
Yes sir.
Ndio.
Yeah.
kwa Arusha, hata kama uko nje ya Arusha una jambo fulani unataka kuliripoti, ingia kwenye Google, andika polisi utalii Arusha,
Ndio.
Ndio.
Yes sir.
contact zetu ziko pale, zinaonyesha map mpaka kituoni kwetu.
Yeah.
Wageni wengi wamekuwa wakiingia wana check contact ziko pale.
Unaona?
Sisi hatuna huo utamaduni, lakini wanawaasa.
Yes sir. Yeah.
Lakini kwa tour guide au ukiwa na city tour, tembeza wageni wako, fika kituo cha polisi utalii, waone huduma zinazopatikana kwa ajili yao.
Ndio. Kabisa.
Ni moja ya zao la usalama.
Yes.
Mgeni anajisikia Katika picha zote ambazo anapiga, fuatilia picha anazopiga akiwa na polisi, hasa polisi utalii.
Ndio.
Anafurahi kuona kwamba alikuwa na wanausalama na huyu guide ni anaaminika, hii kampuni inaaminika kiasi kwamba yani kwenda polisi ni visitation area, ni mahali pa kutembelea na kupata huduma zinazotolewa za kiusalama.
Yes. Naaminika. Yes.
Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja, tunasukuma upande mwingine, japokuwa sisi ni substitution.
Unaona bwana.
Ndio.
Ni sub. Ukivuruga basi sub inaingia kurekebisha.
Mrakibu wa polisi Bwana Tenga, kama hutajali unaweza kushare namba zako za simu kwa yeyote ambaye anapenda
Ni hizo namba za kituoni pale unapotaka kuwasiliana sisi 0719 48 15 00.
Taratibu tena kwa mara ya pili.
Tarudia tena 0719 48 15 00. Pop message yako pale, tupa taarifa fulani, kuna jambo halijakaa vizuri, lakini pia tuna utaratibu wa kupeleka shida au tatizo husika sehemu husika, au sio?
Ndio. Kabisa.
Lakini pia ikitokea umelileta kwetu na tunaipeleka sehemu husika, au sio?
Husika.
Hatuwezi kuliacha kwa sababu limekuja wrong. Kwa mfano wewe unasema kuna issue ya barabara ina takataka imepanda ikashuka, tunaipokea na tunaipeleka sehemu husika na tunashughulika nao.
Husika.
Kwa hiyo ni ajenda nyingine, Bwana Chacha, usije ukarukia hapo, lakini kwa nahitimisha kabisa.
Inashuka na ndio. Tumemaliza, tutakuja tena next time. Bwana, hii ni the Serengeti Podcast, Serengeti Shall Never Die, pamoja na PICC, Papo International Conference Center, where Africa meets the world.
Never die. The world.
Langu jina kwa niaba ya crew nzima ya the Serengeti Podcast pamoja na Benny Sanga, mimi naitwa Chacha, the CHACHA, the nature enthusiast, the wildlife interpreter, the Serengeti guide, the ambassador guide. Tunakata umeme, tunazima mitambo. Adios amigos.
Amigos.
Asante sana. Shukran.